Zaidi mpaka watoto wana take advantage kwa baba yao kwamba whatever atafanya, yani by force atafanya. Lakini Kanyari akijifanya kichwa ngumu, naye hawa watoto watajileta, watajirudisha wenyewe hapa. Hawataki kumwona Kanyari. Unaambia airport, nimeletewa mapicha na mavideo, walimwaibisha baba yao. Kanyari aliaibika airport akabaki hivi, mpaka zile picha ambazo mmeziona kwa mtandao zinasambaa, unaambiwa zilikuwa ni za kuforce wapige picha, mpaka Kanyari anamnyang'anya yule mtoto begi akae nayo namna hii, mtoto anamwangalia babake namna hii, yani ni kubaya. Huyu mwingine mdogo wa kiume yeye ni amelelewa sana na Tash. Sky ndo anamsumbua Kanyari kuliko kila kitu. Naomba tuendelee tusikilize kwa umakini tukiendaga.
To be with his children, and therefore he wants to have Tash so that Tash can be able to compensate the time that Kanyari is not going to be able to offer these children. Whether Kanyari will be paying Tash ama hiyo mpangilio yao iko namna gani, they are yet to come kwa mtandao ama wakuja kwa mkutano waambie watu this is the arrangement that we have in place. However, as a safeguarding officer, ningependa kuambia Kanyari and Tash, whatever you guys want to do, hao watoto ni wenyu, manake wewe Kanyari ni baba mzazi na huyu mwingine anaonekana ni baba mlezi. You guys happen to have been both married to that of these children at different times, but now that common factor is no longer there, she's gone. So mko na hao watoto. I think the bone of contention here is what is going to happen. I do not think hiyo answer iko na Tash. I think the answer is with Kanyari because Kanyari is the provider.
Hapo sasa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Tap tap the screen. Lakini sijakaa sana. How 10 minutes. Okay. Tapuru guys, tapuru. Hey, fever inanisumbua sana guys. But finally tomorrow namuona daktari. Kesho. Kesho nitakuona na daktari direct, so nitajua dawa ambayo nitaitumia ni dawa gani yani. Kunywa Brufen ndio tunywe wote tufe wote. Malaya wewe, mkosa nyota. Njoo tunyonge kwanza. Wewe ambao unaniambia tunywe Brufen, usinyweshe hiyo dawa tu ya hujaninyongesha. Hakikisha unaninyongesha, tukinywa dawa moja kwa moja tunaingia mbinguni. Motoni hatuendi. Tuanze tunyonge kwanza. Unipe utamu nikupe utamu. Tukimaliza tunakunywa dawa. Tukifa tujikute mbele ya Mungu mbinguni moja kwa moja. No sleep for the wicked. Ni wazungu wanasema hivyo. Tumeelewana? Brufen kila mtu atakunywa hapa. Upende usipende. Na hiyo special mtafanya by force. Mujiandae tu kisaikolojia, ndivyo ilivyo. Mambo yote ni step by step. Tumeelewana? Eti fanya facial. Huo ukifanya sinatosha. Eti fanya facial. Eh? Au sana nitukana huyu. Eh? Eti hiyo kunyonga ni haramu. Kwa kuwa uko hapo hujai kunyonga wewe. Wewe kuja hapa, wewe hapo. Wewe si Ngadha Muranga. Wewe mwenyewe nakuona. Tena hakuna mtu anayenyonga kama mtu ambaye hana nywele kwa kichwa. Nimekuona hapo hauna nywele. Utakuwa unanyonga kama kasuku. Alafu watu wengi ambao mnapenda kuita mambo ni haramu, nyinyi ndio wafanyaji. Unajikuta unakataa kitu lakini wewe ndio mfanyaji. Unakifanya chini ya maji balaa. Ogopa wanawake wenye vipara. Wananyonga kuliko bata. Sinakwambia. Utakuwa one of them. Lakini mbele ya watu unajifanya mtakatifu. Ni haramu, ni haramu, haramu wea. Tunajua ni haramu, lakini sasa wacha kujificha. Wacha kujificha jirani, come clean. Come clean. Umesikia mambo na umesikia hicho kizungu hicho?
Thank you. Eti siwezi najijua. Unajua sasa unajua kitu gani? Hata kukaa kichwa wazi ni haramu. Na umetuwekea profile picha huko kichwa wazi. So it means pia unakata haramu hii na kuna haramu nyingine umeibeba. Thank you, very important. Anyway, msinipoteze time, muda ni mambo ni mengi. Habari za kushinda majirani popote mlipo. Muniingize sasa kwenye mood. Muniingize kwenye mood. Muniingize kwenye mood sasa tuanze kilichotuleta hapa lazima. Mambo ni mengi. Natumai mko salama salmini, Mungu anazidi kuwalinda. Which is napenda kuona wote mkiwa salama, mkiwa na tabasamu, mkiwa mna enjoy, yeah? Thank you so much. Anaandikaje? Eti kunyonga. Bado mngali kunyonga huku chini. Yaani mimi niko kwenye mambo mengine, nyinyi mko kwenye kunyonga. Haki umalaya. He Mungu. Yes. Tapuru guys, tapuru, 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 tapuru. Tuko salama sana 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 sana. Nataka kuingia kwenye mood. Lakini pia mumenitupa. Watu wangu mmenitupa. Kutapuri inakuwa ngumu. Live goal mnaiona, mnajifanya hamuioni. Kushare live, angalia katika watu 2000 na mia ngapi mko hapa. Walio share live ni watu wangapi? Only 34 people. Alafu sasa unataka nikupe kile kitu ambacho unapenda jirani, kweli? Daktari nitamuona kesho. Kesho saa, I have appointment kesho saa 3 asubuhi. Yeah. Kesho siendi kazi. Yeah. Guys, tapuru, tapuru, tapuru. Guys, siwezi energy ambayo mnanipatia na the same energy unayonipa ndio the same energy ambayo nakupatia. So, yeah. Uko msiki ama naumwa makende. Nataka sehemu ya makende wayakate, waeke mavuzi, mavuzi yaekwe juu. Yaani kiujumla makende yangu yalipo walifanya vibaya. Yanatakia kae juu, mavuzi yaje chini. Yaani iwe vice versa. Konda na kumwona daktari kesho. Ili niweze kukaa sawa, nitapona. Niombee tu Mungu anifanyie wepesi. Nitakuwa sawa. Yeah. Ndio. Nimesema mshare live. Nimesema mshare, haiwezekani watu 2000 na mia ngapi mko hapa kushare live inakuwa ngumu, kutapuri inakuwa ngumu. So lazima tuangaliane jicho la kumanina. Lazima tuangaliane. Hebu je na mimi nikae hivi. Tuangaliane sasa tutafanyaje yani? Haya mambo ni mazito. Allergy haiponagi. Wewe zoea kuvuta pua. Koma ushindwe na ulegee katika jina. Kishingo kuku wewe. Toka hapa. Unakaa vizuri. Oh. Ungejua niko 61. Nimeingia 62 juzi December. Mimi ni ejigo, nakaa poa vipi? Labda unanitaka tutakane. Eh? Tunatakana? Abujubuju. Anasemaje huyu? Mungu akufanyie wepesi. Amen, amen. Majibu leo ni motomoto. Sina hata majibu leo, nimetulia. Energy ambayo mnanipa ndio ambayo ninawapa. Sasa tutafanyaje? Kutapuru ni ngumu. Kuniingiza kwenye mood hata live goal kidogo ucheze changamke, hakuna. So lazima na mimi nitulie kidogo makende yapoe. Maana hapo nilipokaa na moto. I hope you are great here. As you can see, I'm doing good. Mr. Otis, niko hapa Bujubuju. 60, 60, niko 62. Yeah, nimezeeka. Ni vile tunang'ang'ana tu, tunakula sukuma, omena na vitu vingine yani. Lakini ni jigo wache kidogo yangu. Very young. Na kwa young nikiwa kitandani. Si unaona sasa abujubuju hapo sasa. Hapo sasa hapo.
God bless you, my darling. Thank you, very important, my sweetheart potato. Namna hii ndo tunavyoanza. Unasikia hata sauti inaongezeka kidogo, mood inabadilika. Lazima tuende na mtaratara before tuanze huu mjadala wa leo. Unaona namna vitamini C imepanda ghafla hapo, kwa sababu nimeshuka, nilikuwa ligi A1, nimeangushwa, nimeprumushwa mpaka niko ligi si hiyo hapo A2, kwa sababu naambiwa siwakumbushe kuna na mimi huwa sipendi kuambia hivyo, mnalijua, sipendi kuambia hivyo. Thank you so much. Unaona sasa? Thank you, sweetheart darling. Thank you. Barikiwa mpaka ushangae. Shukrani sana kwa kuelevate live namna inavyoenda yani. Yeah. Si unaona? Ukitaka kuangalia league unaangaliaga hapo juu hapo. Inakuja hapo. Nilikuwa A. Nilikuwa A for 2 weeks. Nafikiri hata jana kwa sababu sikuingia live. Yeah. But lazima niwakumbushe. Na kama kuna gallery iko pale, mambo ya gallery mimi siyajuagi. Una click on gallery, unaenda nalo. Una elevate platform, una elevate kipenzi chako, mambo kama hayo. Si unaona Bujubuju alivyopendeza? Ay, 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 ay. My darling, thank you. Thank you, very important. Asante sana. Unaona sasa, mambo ni kama haya. Alhamdulillah, Allah nilinde. Shukrani sana. Jazakallahu khair. Tutapona, tutapona inshallah. 62 na bado haujapona kitovu. Ah. Sijapona kitovu, sijapona makende. Unamaanisha kitu gani? Nani? No, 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 no. Usifanye hivyo, usifanye hivyo. You know what I mean. Usifanye hivyo please. Mwache tu. Please, please, please don't do that. Hapa ni same safe, yani usifanye hivyo. Yeah. Please don't do that again. Kuna hadithi moja inasema hivi: Rahimallahu abdan kana khairan faghanima au sakata an su'i fasalima. Rahimallahu abdan qala khairan faghanima au sakata an su'i fasalima. Guys, tapuru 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 tapuru. Otis Podi. Rudia tena. Nimerudia tena. Rahimallahu abdan qala khairan faghanima au sakata an su'i fasalima. Kimya. Maana kuna vitu unaweza ni yani, ukiona kitu hakuna kitu kibaki choto kimefanyeje, ni bora usiongee au kwa salama yako ukafunga mdomo ukakaa kimya yani. Sio kila kitu ni cha kuongea au sio kila kitu ni cha majibizano, sio kila yani hivyo. Yeah. Fataskuta tena. Fataskuta inatoka wapi? Fataskuta. We Anonymous, maana fataskuta imetoka wapi? Nakwambia fasalima eti fataskuta. Wewe umesoma wapi? Eh? Nakuuliza umesoma wapi? Eti fataskuta. Unajua skuta ni ile pikipiki anaendeshaga Misti. Si unajua Misti na wewe ushakuona Misti anaendesha skuta huko? Huko Switzerland. Misti anaendesha skuta. Mama wa miaka 50 kidogo alivyoteleza akaangusha mashavu chini. Alitoroka TikTok mwezi mzima. Kwenda kumuuliza jirani, "What happened to you?" Anaambia Bosskhan, "Nilikuwa naendesha skuta. Ngoja niteleze kwenye ganda la ndizi. Mashavu yote yameharibika. Kwa hiyo kwa sasa siingii TikTok nikifungua kamera mpaka nipone. Nilikaa chini nikimwombea Mungu dua, Mungu mfanyie wepesi. Hizi skuta za Ulaya zitaua watu."
Sasa wewe umeandika skuta, umenikumbusha mambo mengi sana. Alhamdulillah rabbil alamin. Haya guys, twende nalo. Let's be serious then. Nimetumia viwansi ya nini tena? Ooh. Ooh. Viwansi hiyo guys. Ay, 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 ay. Ngoja nijibu, kwa nini kesho? Mambo vipi? Habari zenu, habari za kushinda majirani popote mlipo. Kama wewe ni mgeni umeingia sasa hivi hapa kwetu, tafadhali tu follow na hii account ambayo tuko nayo live, ambayo ni backup, na ikikupendeza zaidi kama hujafollow ufollow na hii main account. Thank you, thank you, very important. Kwa majina naitwa General, maana yake mkubwa la majeshi, Otis Jabondo, Mjaluo original kutoka Zanzibar, utajua hujui. Wengine wanapendelea kuniita Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Mutiso, Mr. Mahiare, Mr. Kipruto, yote ni majina yangu. Tafadhali makofi tukienda. Kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani. Thank you so much. Hey Chokora, habari yako? Kama umeingia sasa hivi inabidi twende nalo kama inavyotakikana. Sogea kiti cha mbele, usipitwe mambo mengi. Nachokuomba ni wewe kucheza na live goal na kuomba haraka sana ukishare live huku kitaptap, na kama hujatufollow unatufollow tukienda nalo. Thank you, thank you, thank you so much. Oh my God. Oh. Bakata. G. Dubai by train guys. Unaona mambo ndo hayo sasa. Ndo kumekucha, mambo ndo hayo. Abujubuju. God bless you my darling sweetheart. God bless you. Tunaenda nalo kama inavyotakikana. Mungu akubariki na akuzidishie ulipotoa na ufanikiwe mpaka ushangae. Thank you, thank you, thank you so much. Makofi. Mambo ni mengi, masaa ni machache, majirani. Taarifa zinazoendelea kwenye mitandao. Majirani, inasemekana kwamba mwanamke mmoja aitwaye Nyakwar Janeko au Madam Miau Miau aliyekuwa ombaomba wa mitandao na baadaye Mungu akamuinua juu juu kama makende ya siafu, huku akifungua biashara zake za kuuza pombe, huku akiuza makende ya jogoo. Haraka haraka ndipo mambo yake yamezidi kuwa mazuri na wateja mbalimbali au makastoma mbalimbali waingilia kwenye biashara hiyo na kumsapoti. Majirani, inasemekana kwamba mwanamke mmoja kutoka huko Ujerumani, mwanamke ambaye analamba vipochi manyoya aitwaye Okari Demboro atoka Germany moja kwa moja mpaka Nairobi. Alipofika hapo ndipo alipokutana mwanaume mmoja aitwaye Dorin the Queen, mwanaume mmoja mwenye matiti 12 kwa kifua. Sasa hatujui ananyonyesha wezi au matapeli. Ndipo waliposhikana na kuanza kumrubuni mtoto mdogo au msichana mdogo aliyejianika mwaka jana aitwaye Lizi, ambaye kwenye mitandao ya kijamii kunaonekana mambo mengi yaliyotokea kwamba Lizi huyu alirubuniwa na wezi wakiwemo Dorin the Queen, huku akinyongesha watu kwa mtandao. Majirani, inasemekana kwamba aanza kurubuniwa na namna ya kumwingiza kwenye mambo ya kulamba na kutema, manake wa mlambezi, wa mtombezi, wa mnyonyezi. Ndipo walipokimbilia moja kwa moja kwenye biashara ya Nyakwar Janeko. Majirani walikula pombe, wakala vinywaji mbalimbali, na mwisho wa siku yatokea mazito.
Ya kwamba yawezekana Nyakwar Janeko aweka bei za vinywaji juu huku akiwauzia miguu ya kuku ambao haina supu. Majirani, mambo yalikuwa ni mengi hapo, watu walilewa, watu walikunywa, lakini ghafla bin vu, huku wakitafuta mwizi ni nani, nani aliyetuibia, nani aliondoka na nyege za muhusika. Na hapo mkumbuke kwamba mwanamke huyu wa Collins alikuwa ameahidiwa kununuliwa iPhone baada ya kulambwa. Majirani, mambo yalikuwa ni mengi mpaka anachanganikiwa, lakini ghafla mambo yatokea kwamba pesa hizo ambazo Nyakwar Janeko aliwachaji shilingi 35,000, maanake kwa kizungu 35K Kenya shillings, ilikuwa ni pesa nyingi, na ili hali walitakiwa kulipa 24K. Kwa ina maana kwamba katika kupiga kwao mahesabu wamegundua kwamba Nyakwar Janeko aliwaibia, aliondoka na nyege zao, pesa zao, mentally, physically, protocally, kinyegezali. Kiujumla mwizi tunaye na tunatamba naye woto woto kwenye modi haraka sana tukienda.
Nitakufana wewe kabisa, nilikwambia mimi pesa sina, ukanijibu uko razi, tutaoana bila kitanda, umejibu hata chini tuta.
Mambo ni mengi ambapo mwanamke mmoja aitwaye Diana Rose amua kuingia katikati na kupiga vita aitwaye Kiparangoto, au ukipenda zaidi mwite Anko Dhadhadhadha, ulimi mzito kama chura mwenda jeshini. Diana afunguka na kudai kwamba hakuna pesa atakayorejesha, na huku akisema kwamba anko, kabla ya kuniongelesha hakikisha unaenda Taki uoteshwe nywele uje uongee na mimi. Kama kweli niliwahi kukujengea choo, hauna maneno mengi ya kunizungumzisha. Woto woto, mlete Diana.
Na kucomplain. If I ask you guys today, do you even know how much has been allocated financially to your counties? You don't know.
Ala.
Even you today, most of you don't even know what is going on with the issue about CDF that was taken to the Supreme Court. You're just sitting there. Kazi yenu ni kufungua live na kutaja Diana Rose. Mnataja mtu mwenye ni mwerevu kuwashinda. Mnataja mtu mwenye hakuna pali mtamfikia. Hata mlia, hata mpige kelele. Every day unaamka Diana Rose, Diana Rose, Diana Rose. Mtu mwingine ako na kichwa kubwa mzigo hivi hata hawezi kufikiria. If you ask about that Nyamira County, afadhali mimi ninajua nimejenga choo kwa nyumba ya mama yake huko. Hata ninajua mamake sahii ako safe. Lakini ukimuuliza anything about her county, even ask her anything how the budget of the county is, ajui. Ajui? Nothing. You just sit here on TikTok, mba. Then you want to complain about bad governments. You cannot do that. Most of you here are foolish. You want to complain about bad governance. You do nothing about it. You don't put your leaders to task. Bado mko hapo mnakaa chini, mnataka kuongelelea uchi za watu. Unasikia?
Uchi.
Mimi sichambiki. Ukitaka kunichamba, my friend, lazima ukuwe na akili. Usikuja kuniripotia eti mtu ananichamba. Mwenye ananichamba lazima akuwe na akili kama yangu or more than mine. Sawa? Don't come to report to me eti nachamba. I don't pay attention to that nonsense. Don't come here ati you are making noise eti unaambia watu eti oh, oh. No, my friend, go read. Don't expect anyone to give you information. This is a time for you to start educating yourself. Learn the things you don't know. Don't come here to tell people ati sijui ati oh, ati kila siku unakaa kwa live na walevi una discuss watu every day on a live. You don't know nothing that is happening in this country. Mnakuja hapa, mnarudi hapa, mnaongea sijui ati oh, Somali this, Somali that. Most of you don't even know the real truth about what is happening with the Somali issue. Hamjui? Mmekaa tu ndee. See, last year, the other year, 2023, when I was telling you people here that lottery itakuwa cancelled, si mlifungua lives mkinichamba? Imefika wapi? Hey, chekesha.
Funguka.
Ati oh, ati kwani who does she think she is? Well, my friend, open your eyes. Things have changed. Sawa sawa. Ehe. Now, let me also
Wewe ongea haraka haraka, chukua mic.
Now, let me also ingizwa kwa maji moto. This woman, the Cruz, yeah. She looks like a donkey that has been dipped in hot water. Then the other one mwenye nini, iko na nini, na matako simiti. With the one with concrete back buttocks talk about me. So These people, they talk about me every bad. Guys, I was willing. Guys, I'm not lying to you. Listen, guys, I kept this money. Not that I didn't keep the money. I keep the money. This money I keep, I have it. But these people, they decide they put me in bad place. Mentally, I torture. Not good for me. Not good for my health. So let me get the money I have, all of it, and then you can tell me which one I use for this situation. Because this situation require wisdom and support from my people.
Wisdom.
So I've told you the problem, guys. So I want you to tell me which one we use. I have this. Which one?
Baada ya hapo, majirani, mambo mazito yajitokeza, na hapo Diana akiendelea kukanyaga ile mbaya, huku akidai kwamba liwalo na liwe lazima apepete kupepeta, bado anaendelea kufunguka.
Primary school, the whole of it. If you carry that box, my friend, your head is going to adopt to the shape of that box. That's what usually happens. No wonder I've been questioning myself. Most of these people who come from Nyamira look like they have boxes on their heads. Like it's the head that was just opened and then a box was put inside the head and then it was sealed back again. Because you see that head is always like this. It looks like there's like something on this side and this side. And then there's a folding pale ya kifuli iko huko nyuma ya kichwa ya JB hapa, like kifuli. There's like a fold. It's the pressure of the box that used to sit on her head and then it folded and then there are some folds on the back of her head. I swear to you guys, look at it. I paid attention to science and anatomy and I was like, oh my God, what? Science is important. That's why reading is so important. Look at that. Listen, I'm not lying to you guys. Pay attention. She has folds on the back of her head. And I'm like, oh my God, where is this from? Because I always pay attention to people. And I'm like, oh my God, my friend was right. It's the pressure. And then I went further deeply reading and just understanding how these things work. And it's like, that it's also clear that when you put too much pressure on your head, it also affects the way the blood flows into your head and how oxygen goes into your brain and therefore translates into how you interpret, consume, and understand stuff.
Ulisomea wapi udaktari na wewe?
Then I was like, oh my God, no wonder this person has only been left for a small part of her brain that can only understand sharing the nudes.
Acha.
You know, she's become like a sort of an ambassador of revenge porn on TikTok. Like the only thing that she's an expert in is sharing and finding out about other women's bodies, the nudes and everything. Because listen, when you pay attention to those folds and how her head looks like, I'm telling you, it just kind of takes the shape.
Tapuru, guys.
It takes the shape of the like what we kind of, you know, redundancy, the shape of redundancy. That is what she adopts.
Huyu JB anatukanwa hivi.
And then now it comes out in the way she thinks and her reasoning. Because no wonder I was like, why is this woman so slow? Why does it take her 30 minutes to understand that someone is actually putting her down? I was like, what the hell? Oh yes, so it is in the folds. When you deny vital parts of your body oxygen, you become a slow thinker. So it made all sense to me.
JB Kiparangoto.
Okay? So that's what usually happens. Okay. So now the nuisance in her, the nuisance in her is what just kind of like, you know, is what I repeat because I'm like, mm-mm. I want to understand because usually me, I try to understand people. I try to understand why I put myself in a situation where now it's been months because honestly, I did try as much as I can to get therapy because I love myself and I always take care of myself because it's called separation trauma. When you get yourself out of a space where you've been sitting with a person that is a dunderhead or a blockhead, it's so important for you to check with your therapist so that
Baada ya hapo mwanamke huyo aitwaye Kiparangoto aamua kuingilia kati na kudai kwamba Diana aendelee kumeza dawa, lakini Diana pia alisema kwamba kabla sijameza dawa, hakikisha unabomoa hicho choo kabla sijatuma watu kutoka pande zote za Nairobi waje kunya wajaze hicho choo, kwa sababu ni choo cha community. Mambo yanazidi kuchangamka, mambo ni mengi kwa mtandao. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Habari zenu, twende tukiendaga. Mambo yanazidi kuchemka pale ambapo Mwanamke mmoja aitwaye Moyo aamua kuvuta bangi huku akivutisha na mbwa anaowalea. Majirani wengi wastaajabu, huku mbwa zake zikiimba nyimbo za Bob Marley huku zikicheza reggae kutoka South Africa. Twajiuliza yaliyomo yamo. Haya maneno si mageni, haya maneno ni mazito. Ndipo wanahabari mbalimbali waamua kumtafuta dada yetu kipenzi Moyo na kuenda Citizen kumuuliza, kwa nini hauna bwana? Kwa nini hauna mume? Kwa nini uko karibu na hao mbwa? Kwa nini ndani kwako kuna mambo mengi hatuelewi? Moyo, karibu sana.
Ukipata mwanaume leo akwambie yeye hapendi mwanaume.
Siwezi pata, siwezi pata, siwezi, siwezi pata,
Ukipata mwanaume leo akwambie yeye hapendi mwanaume.
siwezi pata, siwezi,
Ni NTV, thank you.
Ukipata mwanaume leo akwambie yeye hapendi mwanaume.
siwezi pata, siwezi pata, siwezi, siwezi, siwezi pata.
Kwa nini?
Nikwambie Frida, si mimi nakwambia, si niko na mnyama. Si niko, I mean, namaanisha aje? Right now kuniambia ati mwanaume ati aniambie nini kwanza huyo ananiambia kama nani, na mimi niko kwangu na mimi siko kwake, na mimi niko kwangu na niko okay because mi niko na family, I have my own family, hata kama ni ya hao akina Zawadi, I'm complete.
Hapendi umbwa. Kwa hivyo hupendi mapenzi?
I'm in love, si niko in a relationship.
Na nani?
Sina mtu wangu.
Mgani? Umbwa ama binadamu?
Hey, hapana.
Unajua sasa unatuchanganya. Okay, wacha tuilete katika lugha ya
Nikuulize swali, wacha nikuulize swali Frida.
Naam.
Love lazima ikuwe ni a man and a woman. Unaona sasa story itaenda iende hivi funny juu sasa mine is different. Nikiwaambia I'm a very mystic person, mine is totally different because I have a mpenzi but it is not a man.
Okay.
Unajua pia mimi nakanganyika na ni kama swali la Frida hulielewi.
Haya, sawa, Bikazo, hebu tusaidie. Naam. Ukipata
Majirani, mambo yalikuwa ni mengi pale NTV. Moyo akiulizwa kwa nini usitafute mume, Moyo alijibu kwamba hawezi kupata mume, hawezi kupata mume mara tatu. Kwa kuwa wakamuuliza kwa nini, akadai kwamba ako na mnyama. Ndipo watu wote tuliishiwa na nyege, tukaishiwa na nguvu, tukasema ni mnyama gani huyu anamzungumzia? Alipoona mambo yanamwelemea, ndipo mtangazaji aingia katikati na kumweleza au ni mbwa, akasema hapana, au ni mwanaume, akasema hapana, akadai kwamba ni viumbe vingine ambavyo havitambuliki duniani. Aliendelea kufunguka zaidi.
Bawa niliwaambia ya kwamba Sabina hata mimi mwenyewe sikujua, nilikulaga avocado and that night nikaota na yeye. Umbwa sikujua hadi zitazaana. Zawadi mwenyewe nilipeagwa na mtu ananifollow akaniambia moyo my puppies walizaa ama dog yangu ilizaa, nikupee puppy kakiwa kadogo. Unaona, hata sikuwa najua hata izaa, alikuwa much of a pet. Unaona, so kuna kitu mimi nilipanga zinakujaga tu.
Na wewe mwenyewe ungependa kuzaa?
Niko na watoto.
Oh, that's real.
I have children.
Nyanya, shikamoo.
Haya.
Maraba.
Haraka upesi, haraka upesi tu kwa sekunde 2-3 kwa sababu ya muda mtazamaji, na pia lazima tumpatie Jackie B. Naona muda unazidi kutupatia kisogo. Sasa sijui mahojiano ya Jackie B yataenda hewani dakika ngapi, lakini nimeona ukuja na familia yako, labda tu kwa sekunde 2 mikrofoni wapatie. Sema jina alafu tuambie mnamuelewa dada yenu kwa sababu anaishi na umbwa na mimea, ama kwenu kidogo inaogopesha? Yaani kama mnamuelewa ama hamuelewi.
Unasikia?
Wanakusikia.
Okay, I'm Cynthia Sumbua.
Naam.
Na about eti kumwelewa kuhusu kukaa na Zawadi ama kuongea na Zawadi.
Naam.
It's not a shock to us, even the kids. Sasa tukitoka nje, now people are like, "Guy, Zawadi," unaona?
Zawadi ni umbwa?
But yeah, it's Zawadi ndio alizaa.
Aha. Naam.
So watu wakianza ku hype sasa, hiyo ndio sasa iko But to us it's normal. It's just Zawadi.
Aha. Aha.
Watu wengi wajitokeza na kujiuliza Zawadi ni nani, anatoka wapi, anaelekea wapi? Majirani changamkeni, kumekucha.
Zawadi ni mbwa ambaye inasemekana kwamba alizaa na mbwa Mixer Baiasi, manake mbwa tofauti tofauti, akaleta watoto wa kila rangi ndani ya nyumba. Na ukitaka kumsikiliza mwenye mbwa huyo au Moyo akizungumza na Zawadi.
Zawadi, sasa naenda Nairobi, ndani ya Nairobi, nikute umezaa na chura sasa. Zawadi, sasa naenda Nairobi, ndani ya Nairobi, nikute umezaa na chura sasa.
Yasemekana Zawadi huyo anapenda kuzaazaa, ndipo kabla mama yake hajaenda Nairobi, ndipo alipomwambia this time around, nikikukuta umezaa na chura kitaumana, labda twende nalo.
Sababu labda utuambie wewe ni nani, jina lako rasmi, unafanya kazi gani, ni umbwa tu ama kuna mengine, na kwa nini unapenda wanyama?
Mimi naitwa majina yangu ya rasmi naitwa Wamuyu Kimotho. Jina yangu hiyo ingine hiyo sa yangu yenye mi napenda sana ni Moyo ama the Stable Genius.
Tapuru guys, tapuru.
Mimi I'm a very spiritual girl and mimi si communicate ama sipendi tu animals.
Okay.
Napenda pia I have a plant called Sabina Anyango as well. We sing with her, she responds.
Mbona mko nitoi rangi?
So tuko pia na
Mmea. Umepanda mmea ukamuita Sabina Anyango, ukiimba mmea pia unaimba. Unatoa
We naona
Hapa ndo
sauti.
utaondoka.
nimetoa. Mbona mjaniambia nitoe?
Unaona, what happens is unaona everything in the planet of life communicates.
Naam. Okay.
You just learn how to communicate to whatever is around you.
Nimesahau.
Unaget? Na hiyo ndio kitu hatujafunzwa sana na society, ati everything communicates. Like kukiwa na wind, the trees make noise. That is communicating. We utajua aje? We lazima ujue inasema aje. Is it complaining? Is it singing? You know? Yeah.
Sasa na live
Kwa hivyo tueleze kidogo kuhusiana na huyu, umemwita nani? Sabina Onyango.
Anyango.
Mbona ukamwita Sabina Anyango?
Sabina Anyango, this is Ui, mi nachekaga.
ni nani?
Cheka tu, hata sicheka.
Alright, Sabina Anyango, story ya Sabina Anyango ili happen hivi. Long time ago when I was in class 1, I had a best friend alikuwa anaitwa Sabina Anyango, and Sabina Anyango died.
Oh.
Pole sana.
Sabina Anyango alikufaga on Saturday, tuliitwa parade, akafaint, nikaambiwa nimpeleke kwao. Tukiwa on our way home, she fainted like 3 times.
Oh.
But kwa bag yake ya lunch alikuwa na ugali na avocado.
Hey. Hey, marehemu.
So sijui kama ni avocado sikuwa nimeona yenye imeiva hivyo ama nini sijui, but nilichukua hiyo avocado nikamuuliza Sabina akiwa hapo amefaint, nikule hii avocado yako.
Marehemu alikuwa
Sabina alifanya hivi na mimi nikakula avocado.
Avocado.
So many years later, nika buy avocado. Ikakuwa iko na seeds mbili katikati. And that night I dreamt of her and I said nitapanda hii mbegu kwa pot yangu ya plant, ikigrow, this is the power Sabina and I had. And she grew very well, she's very healthy. And funny enough, hizo seeds mbili nilizipanda hivi, ziko mbili hapa hizo seeds.
Yeah. Okay.
Kwa hivyo huu mti ambao ukiuimba nao unaimba ni mti wa avocado. Kwa hivyo hebu tueleze, ukisema ukiimba unaimba, yani ni kama ukianza mti nao una nini ama?
Hapana. No.
Ah.
Mti inaanzianga hivi. Wanu wadhi, wanu wadhi, inachukua. Inaanza, Wanu wadhi, huyu anajua, unamjua?
Anza tu, sisi tutaendelea.
Wanu wadhi, wanu wadhi.
Wanu wadhi.
Sasa hivyo ndio Sabina pia udumu. Unaona? Sasa hii Sasa hiyo acha nikuulize.
Huo mtu unaimba? Ah, siji kwako.
Unaimba mti. Let me tell you, wacha niwape
Barako, No.
ka theory kadogo, si ndio?
Hey.
Mti wa avocado unatoa a plant called avocado, si ndio? Avocado si ni food, na hiyo food utakula. Do you know sauti yako imecreatiwa na what you feed spiritually and physically?
Ah.
Hata your ability to communicate. Huwezi weza kubonga ukiwa njaa, si ndio?
Yeah.
Hii ni mzito.
Usijali, tutakupatia ile ambayo iko nini, kwa sababu tunaenda mapumzikoni kwa muda usio mfupi.
Oh,
Lakini
Mambo yalikuwa ni mengi, wanuwadhi wanuwadhi, habari ni nzito, majirani amkeni. Taarifa kamili. Majirani, yasemekana taarifa kutoka chini ya kitanda, yasemekana kwamba dada yetu Trisha vikao vya harusi yake vimekaribiwa, majirani, na amenunuliwa nyumba ya ghorofa. Maana yake dada yetu, congratulations popote ulipo Trisha, kwa matukio au mazuri na mema ambayo Mungu amekufikisha. Majirani, narudia tena, inasemekana kwamba Trisha Khalid anunuliwa bonge moja la nyumba, na nyumba hiyo ni nyumba ya kifahari, na hapo hapo majirani, vikao vya harusi yake vinakaribia kuisha, ili haraka sana kiende kikiendaga, manake kaende kaende, manake nawaambia kwamba anaolewa hivi karibuni. Sogeeni mpate taarifa zaidi zinazoenda na tumwambie congratulation Trisha Khalid, tunakupenda sana na Mungu amekubariki kupata mume na sio kaume. Umepata mume na azidi kukufungulia milango ya kheri, na congratulation kwa kupata nyumba yako ya kifahari ya kwako mwenyewe na sio mambo ya rento ya hapa na pale. Tunakupigia makofi hapa kwetu tukiendaga. Makofi kwake tafadhali, makofi kwake tafadhali, makofi tukiendaga. Ni kubaya, ni kubaya zaidi majirani, tukienda nalo. Masikitiko ya kuumiza moyo pale ambapo klienti wangu ukipenda mwite Rachel Otuoma, yasemekana kwamba juzi kati ndipo alipoamua kumkumbuka marehemu mume wake Otuoma. Yasemekana kwamba Otuoma alizikwa Januari tarehe 11. Hapo hapo alifunga safari na kuzunguka na rafiki yake aitwaye Bansi, huku wakiangalia wachezaji wa mpira wengine ambao wanacheza mpira si wa kulipa. Ndipo alipoingia mfukoni akamwambia Mungu na muenzi aliyekuwa mume, nachukua chochote kidogo nilichokuwa nacho niweze kuwapa wachezaji kwa kumwenzi Otuoma. Mungu tunakuomba zaidi popote ulipo, tunaomba dada yetu Rachel Otuoma umweke nguvu, umweke power ambayo si ya kawaida, kwa sababu huo wakati si wakati mwepesi wa kupitia mazito kama hayo, na alifanya mazuri zaidi kwa kumwenzi aliyekuwa mume wake. Tupate taarifa zaidi kutoka kwake.
Na anytime nikiona wachezaji wakicheza nini kwa kiwanja, mimi na feel kale connection, na feel ile Otuoma alikuwa hapo. So nikawaambia nataka kupatia wachezaji wote wanacheza hii kiwanja kitu, na tafadhali hao wachezaji wapate kitu yenye nitawacha hapa. Ndio hii. Kama vile unaona? Ndio hao makochi. Au ni makochi wawili. Au ni coach wawili. Sijui hiyo team, sijui anything, siwajui. But tulipita tu na Bansi tukaona wachezaji wanacheza. Nikaita au makochi wawili, nikaongelesha na wakanijua.
You did well.
Wakaniambia yenyewe Otuoma alikuwa mchezaji mkali sana Kenya.
Mungu amrehemu.
Na ndio nimewaambia, nikawaambia ukiona nimesimama na siwajui ni ile tu connection. Hata sikuwaambia kesho, si ilikuwa jana, kesho ni ile siku tunakumbuka pia Otuoma alizikwa. Nikamwambia nataka kuwawachia kitu hizi timu mbili na tafadhali wachezaji wapate. That's how nili end up nika bless timu mbili.
You did well.
Jana nilisema sina pesa.
Hapo hapo. Wewe unaandika na Jabilo je? Na Jabilo je? So mind business zako. Kichwa ka sambusa ambazo hazina nyama. Kwa hiyo asimkumbuke aliyekuwa mume wake eti kisa kuna Jabilo. Jabilo si next boyfriend aliyopo. Mbona mjifunzi kuenda na mtaratara? Na Jabilo je? Na Jabilo je? Wewe. Yeye alikuuliza unalala na nani huko? Sambusa wahid fucking. Endelea.
Niliwaambia sina pesa kwa hii kiwanja jana. But whatever nitaacha, tafadhali patieni hao wachezaji. Nyinyi kama makocha msidandie. Tafadhali patieni hawa wachezaji. Hawa ni wachezaji hawako kwa timu inalipwa. Tafadhali. Hawa wachezaji ni wale wachezaji hawalipwi. Nitaacha pesa mpatia wachezaji. Sitachagua timu moja, nitawapatia nyinyi timu zote.
Recho Otuoma, ulifanya vizuri sana kumkumbuka aliyekuwa mume wako, na Mungu amweke mahala pema peponi, amsamee madhambi yake, na we pia uwe na moyo mgumu wa kuweza kufocus na kumove on maisha yakiendaga, na kuombea kila la heri, Mungu akuonekanie. Aidha, majirani huko Mombasa, mwanadada mmoja aitwaye Chunare apigwa bonge la mkabo. Majirani huko Mombasa, yasemekana kwamba mwanadada aitwaye Boss Chunare apigwa mkabo wa ghafla binvu, nywele zikapeperuka, meno yakang'olewa. Unaambiwa wezi hawakuacha hata ndala, waliamua kumnyonga na kumnyang'anya simu, huku sidiria na chupi vikienda. Yastaajabisha sana, na mwanadada huyo amekuwa akisaidia watu wengi, lakini mlomkaba Mungu awalani. Taarifa zaidi anayo muhusika. Pole.
Juzi niliweza kukabwa mahali kuitwa Patana. Nilivyokabwa Patana, let me show you, shingo yangu hii hapa, waliweza kunikaba huku juu.
Ndio. Ai, pole sana.
Yeah.
Oh.
Sisikii vizuri manake nimeambiwa niende x-ray.
Ai, ai, ai.
Maana alikuja na nyuma yangu akanishika phone. Sikia uchungu guys, kwa kila kitu ambacho nafanyia watu.
Pole. Maskini.
Mtu yuweza akanipigia simu, ana shida, anaumwa baba yake, nikaenda bila fare ya mtu. Juzi ni
Yoyote aliyemkaba huyu mwanadada, Mungu akupige kofi la radi mpaka kieleweke, kwa sababu sio vizuri. Mwanamke hakabwi. Unashinda kukaba mwanaume mwenzako, mpige kaba, unakuja kukaba mtoto mdogo kama huyu, sio vizuri. Na inasemekana huko Likoni mambo ni moto. Ukiingia na kanzu unarudi na kiremba, ukiendeka na kiremba unarudi na wigi. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Geoffrey aka Madamu Emeka astaajabishwa na wanawake marafiki zake pale ambapo alipoingia kwenye rumu yao na akijua kwamba mwanamke huyo ana watoto na familia, alishangaa kumkuta mwanamke huyo akinyonyana na mwanamke mwenzake. Geoffrey alikuwa amekunywa pombe zimemfika hapa, ndipo zilipomwisha ghafla, akashangaa akasema, ha, hata we pia umo, kumbe ndo hivyo. Kadama funguka zaidi.
Wale wanakisiana kwa mdomo. Nimekuona Rosi na kisi Amanda. Haisi nimeona ujaona Giresi. Haisi nimekuona.
Oh my God.
Nani wakwangi lesbian?
Stop lying.
But nani akwangi lesbian? Ule ukuanga amezaa watoto wawili, kuna watoto wakubwa. Hai. Wacha kufanya hivyo. Mimi nitaenda kwangu. Mumegeuka kama Lady Jacqueline. Hai. Amanda kuja hapa. What's going on? Umeona Grace? Hai. Hapana. Hii ni mshtuko.
Hiyo ni simu yangu naangusha.
Nimekuona mwa.
Hiyo simu yangu ingine umeangusha wapi?
Ndipo Kadama alipostuka zaidi na kusema haiwezekani, mwanamke wewe una watoto na hatukujui kwenye mambo hayo ya kulamba. How dare you, unaweza kumlamba mpaka mkajua kwamba nimelewa, sitojua mnachokifanya. Ndipo Geoffrey aamua kufunga mizigo yake aenda akienda, kwa sababu yajayo yanafurahisha. Moto unazidi kuwaka, mambo ni mengi. Pale ambapo mwanamke mmoja aitwaye Hannah Benta aamua kuingilia kati na kumkanyaga mpasuka macho au Mwiti na kumwambia akome kama alivyokoma makende ya siafu. Nikijiuliza vita zao zinatoka wapi, zinaelekea wapi? Taarifa anayo Otooto akimleta Hannah Benta.
But Mwiti alisema mimi nilimtusi na nilimpea tu warning. Nilimwambia kwa content and include, lakini asijaribu ku caption hizo caption zake za ujinga ujinga.
Alifanya?
Ati na bring my past thinking my past will haunt me. No, that was me. That was me. This is me now. Those are two different people. I was in love. Yes. That was me. Na kuna siku sitasema si mimi. I enjoyed. That was me. Now this is me.
Power tap, guys. I enjoyed.
Dunia na maneno hii.
Was I enjoyed necessary? Was I enjoyed necessary?
Of course nilienjoy na nilikuwa natuma pesa.
China the girl. Let's go power tap, guys. Akiri yako na 700.
Guys, times 3.
Hizo wins. Pato ameenda wapi na confetti zake?
Watu wengi wajiuliza kwa nini Hannah Benta amjia juu Mwiti kiasi hichi. Ni pale Mwiti alipoleta video inayosema kwamba mimi ndiye najua akaunti ya mume, natuma pesa, najitumia. Ghafla inaonekana kwamba Hannah Benta ilimuumiza, na hapo akidai kwamba haiwezekani, lazima nije ni clarify haya mambo kabla hakijaumana. Hannah Benta aliendelea kufunguka zaidi. Mpasuka macho, ujumbe wako huo.
But penye nimefika is because of Destiny Helpers, because of TikTok family. So at the end of the day, nimesaidika because of TikTok. I'm where I am because of TikTok. I've met my destiny helper on TikTok.
Okay.
Na wako wengi wenye wanatumianga M-Pesa hata bila kufanya anything. Hata kama siko. So wanataka kuni attack, kunifukuza ndio nisiendelee. I'm here to stay.
Ala, tapu.
I'm not going anywhere.
Eh?
Mimi sitawadanganya niwaambie ni nini.
Nimejipaka nini? Lipstick.
No, TikTok family.
Nimechoka kujipaka, nimejipaka lipstick.
TikTok family.
Nimechoka kujipaka lipstick.
TikTok family. Thank you, thank you, thank you. We all have past.
Kawera kuja, si tumekuambia
Mwiti mwenyewe.
We man, tulia.
tuingie, come.
Hata Mwiti mwenyewe amekuwa na past. Si aligongwa nini huko akiwa na mwanaume wa mtu akagongwa macho. Amewahi mtu akimkumbusha alikuwa na mwanaume wa mtu akagongwa macho akapasuka macho. So who this can bring me? No one can bring me down. That is my past and that was me. Yes, that is not me. It was me. That is not me.
Tukuje Kawira.
Thank you.
Thank you so much. Mungu akubariki. Oh, God bless you. Asante sana, barikiwa mpaka ushangae. Shukrani sana and God bless you always. Twia exactly, twia tena. Wewe Wigs and Lashes, unaandika vitu gani hapa? Wewe Sabina Joy unaandika? Emu correct kabla sienda kwenye mudi nyingine, labda niko kwenye vita. Unajua nina mudi nyingine leo nisiye nikakukanyaga. Wigs na lashes. Anauliza tuko wapi? Tuko wapi exactly? Thank you. Hapo sasa mwana wetu hapo sasa. Shukrani. Barikiwa sana, shukrani sana. Wewe unauliza tuko wapi? Tuko Taki. Tunatafuta nywele. Unaona mambo haya sasa. Thank you so much guys. Mungu awabariki na wazidishie siku zote. I really appreciate you. Wigs, tuko kwako tunakutafutia customer. Kwa sababu muda huu ungekuwa Singapore ukinunua nguo au ukinunua nywele na lashes za kuuzia wateja wako wa customer wako. Lakini huku hapa unatuuliza tuko wapi? Tuko Nairobi. Thank you. Wakambo ukipenda mwite Tash na Kanyari kuachwa Kupigwa kona za namna hii na kujifanya kwamba watoto hawataki kumwona baba yao. Mambo mengi yajitokeza airport, ndipo ambapo wanahabari walijitokeza na kuamua kuwapiga picha, but inasemekana chini ya maji kwamba watoto hawana furaha kurudishwa Kenya na hivyo hawataki kwenda kuishi kwa Kanyari. Bado sakata linaendelea, maongezi zaidi yapo upande wa pili.
So there's a lot of questions that are going through huyu mtoto mimi nikimwangalia. And that ndio unaona baba yake anajaribu, baba yake biological Kanyari anajaribu kuchukua mpaka akachukua bag yake ili ajaribu kum engage, but you can tell the face of that child is in pain, is in agony. There's a lot of things that are coming through ambaye mpaka ameshindwa hata kusmile kwa kamera ama kwa video. She can't help. She's just bringing out. But usisahau kwamba ni mtoto and children do not lie. Children are very outspoken, they're very outright now that. So when they are not happy, they will show you they're not happy. You cannot just fake ndani ya watoto. They will let you down if you try to tell them to fake or to forge ukweli ama uongo.
Kweli.
So Sky is exactly showing a lot of anxiety, a lot of pain, a lot of detailed issues that are yet unresolved. There's a big trauma that is still within this child, and I think it is fundamental. I say to the parents, kwa sababu sasa inaonekana ni kama hii kitu imeshakolea, kuna baba mlezi na baba mzazi.
Kanyari anapitia magumu.
I tell Tash and Kanyari, please sort therapy for this child. Matter of fact, for both of them, but especially Sky. Sky was very close to her mother, and I do not think people are actually aware of what and the impact Betty's death caused this child.
Kuna kitu kinaendelea.
So she is still in the grieving season. Shiro Stewart amefanya everything that she could have done as an auntie and as a friend and as a she continues to be friend, but life has to continue. Watoto wake ni lazima wangerudi shuleni, watoto wa Shiro Stewart na all that. So hata and these two also have to come back to Kenya and continue with school. So whether now Tash continues to live with them or moves in with Kanyari or I don't know what, or Kanyari pays for the house ama ni namna gani, it's not yet known because it looks like Kanyari does not want to be with his children alone.
Tapuru. Hapa kuna
It looks like he does not actually have enough time.
Ngoja tusengenye kidogo tukiendelea. Umesikia? Inasemekana kwamba lakini niongea au niache, mambo ni mazito. Haya mambo ni mazito kuzungumza. Sogea, sogeeni mbele, sogea, sogea hapa kiti cha mbele tuonge kidogo. Sasa sio kwa ubaya, lakini taarifa ilinifikia kwamba eti huyu mtoto huyu, unajua Kanyari anapitia magumu na hao watoto, yaani wanamtesa, wanamtesa sana, na hiyo yote ni kuonyesha mapenzi. Yaani baba anaonyesha watoto wake mapenzi sana, kuwajali, anawajali sana mpaka watoto wana take advantage kwa baba yao. Yaani majirani unaambia walimdharau hapo airport, wakamwona ni kama takataka, na ukumbuke yeye ndo alilipa visa na tiketi kwenda huko UK. Sasa huko UK unaambiwa kwamba mwa ile nyumba kale ka kijana kale, unaambia Sky ako in love, Sky anakapenda, yani wanapenda na hatari. Unaambia Sky amekufa, ameoza, moyo wake unawaka pa, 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 pa. Yani unaambiwa ongea vizuri, kuja hapa, peleka Shakahola. Thank you. Yeah, na we ni sudu unanipangia cha kuzungumza, sura kama limbuzi. Umesikia? Walibembeleza Kanyari eti waweze kusoma huko. Kanyari akasema hapana, haiwezekani. Sasa basi adolescence hiyo ndio inamsumbua huyo mtoto huyo, huyo Sky huyo. Unaambiwa Sky ako in love, anampenda kama nyuki anavyopenda asali. Sasa basi hatujui itakavyokuwa. Haya mambo ni mazito, haya mambo ni mazito sana, na shida kubwa iliyo hapa hapa, Kanyari amewadekeza sana hao watoto. Mwisho wa siku, hata kama tunamtetea Tash, lakini Kanyari pia he deserve it but yani ana deserve kuwa na watoto wake, lakini watoto ndo hawamtaki, yani wanamnyanyasa bala. Na Kanyari sasa anaonekana anapenda sana nani huyu? Ona huyu anakuja kuniandikia hapa kunipangie. Mimi nikiwa nazungumza unaletea ma feelings yako hapa. Wewe mwenyewe unaitwa Kinjo, maana yake mavi ya asubuhi. Malaya wa kizamani. Umesikia hapa kuna timu Tash au nani Kanyari hapa? Malaya Koinange Wahedi. Tuko tunafanya mambo yetu, tunaongea vitu vyetu hapo na kuja kunipangia opinion. Wewe mwenyewe unaitwa Kinjo, yani mavi ya asubuhi. Ndio maana yake hiyo. Majirani ndio hivyo. I'm sorry for that, lakini ndio hivyo, amenichokoza. Ndio hiyo ambayo inaendelea. So tusubiri. Timu Tashi wapo na timu Kanyari wapo, but nimegundua kwamba Kanyari ametenda wema zaidi mpaka watoto wana take advantage kwa baba yao kwamba whatever atafanya, yani by force atafanya. Lakini Kanyari akijifanya kichwa ngumu, naye hawa watoto watajileta, watajirudisha wenyewe hapa. Hawataki kumwona Kanyari. Unaambia airport nimeletewa mapicha na mavideo, walimwaibisha baba yao. Kanyari aliaibika airport akabaki hivi, mpaka zile picha ambazo mmeziona kwa mtandao zinasambaa, unaambiwa zilikuwa ni za kuforce wapige picha. Mpaka Kanyari anamnyang'anya yule mtoto begi akae nayo namna hii, mtoto anamwangalia babake namna hii, yani ni kubaya. Huyu mwingine mdogo wa kiume yeye ni amelelewa sana na Tash. Sky ndo anamsumbua Kanyari kuliko kila kitu. Naomba tuendelee tusikilize kwa makini tukiendaga.
To be with his children, and therefore he wants to have Tash so that Tash can be able to compensate the time that Kanyari is not going to be able to offer these children. Whether Kanyari will be paying Tash ama hiyo mpangilio yao iko namna gani, they are yet to come kwa mtandao ama wakuja kwa mkutano waambie watu this is the arrangement that we have in place. However, as a safeguarding officer, ningependa kuambia Kanyari and Tash, whatever you guys want to do, hao watoto ni wenyu, manake wewe Kanyari ni baba mzazi na huyu mwingine anaonekana ni baba mlezi. You guys happen to have been both married to that of these children at different times, but now that common factor is no longer there, she's gone. So mko na hawa watoto. I think the bone of contention here is what is going to happen. I do not think hiyo answer iko na Tash. I think the answer is with Kanyari because Kanyari is the provider
Hapo sasa kuna kitu nimeelewa, au labda wanafanya hivyo kwa sababu hawakuishi na Kanyari sana, hawajamzoea. What do you think? Inawezekana pia hapa hatulaumu, yawezekana watoto wameishi na Tashi sana, hawajamzoea Kanyari, so wanamchukulia kama mtu wa kawaida tu hivyo. Yeah.
Here. Tash is not able to provide for these children whatsoever because hana pesa na hana job, na hata kama ni ile pesa children's funds, I don't think it will last forever. So he's got to sort himself out a source of income. Mimi kama ningekuwa Tash ningeambia Kanyari, "Put me on a salary, niwe kuwa unalipa 100,000 kuangalia hawa watoto na kuwa take care," because it looks like Kanyari really
Hapo hapo. Na akisema sitoe pesa, si ndo child support tena? Si mnakumbuka? Kanyari akisema asihudumie watoto, hiyo itakuwa ni kesi nyingine. Kumbuka hao ni minors, wanahitaji kuhudumiwa. Sasa tatizo liliopo hapa, Tashi naye hana kitu. Kanyari anapitia magumu, Tashi naye kakitu hana. Na watoto wanakuambia hatuhami, na tukihama tunahama na Tashi. Yaani Kanyari analipa mpaka nyumba ambayo Tashi anaishi na watoto. Wewe haki wewe ukisikia malipo, ukisikia neno malipo ni duniani, ngoja nipeleke mtu Shakahola hapa.
Kuja kutafuta kuna matimu hapa. Umesikia jirani? Ukisikia malipo ni hapa duniani, ndo haya hapa. Can you imagine? Anyway, mimi siko upande wa mtu aina yoyote katika hawa wawili hapa. Kinachonichekesha hapa ni kwamba hawa watoto hawakumzoea Kanyari, wamemzoea Tash kama baba yao. Hiyo inaeleweka. Lakini sasa Kanyari aliingia kimbikimbi akana kununua nyumba akitaka watoto wake watoke kwenye nyumba ya kurent waje kwenye nyumba yao. Watoto wakasema hapana, kama unataka tuhame, tunahama na huyu baba. Simulishia mwanamke mmoja basi, hata nyumba mtashia nyumba moja. Kanyari naye hataki, kwa watoto nao hawataki kuhama, so inabidi Kanyari sasa alipe rent ya hiyo nyumba ambayo Tashi anaishi na watoto wake. Yaani mambo ni hamwezi elewa, mambo ni magumu. Hii situation ni ngumu sana, naanza kuielewa sasa.
Does not have time ili angependa kukuwa na hawa watoto, and that's why he does not want that responsibility. Whether Tash amekuwa clean kwa hawa watoto na hataki kuwaachilia ama aliwaweka kasumba na nini na nini, watoto bado wanasema wanataka Tash, we don't know. And I do not think it will be fair for us to subject mtu kama Sky eti aende akafanyiwe interview. No, it's too early and that is not necessary. Na watoto hawafai kusa subject to that. So I think the main person here is Prophet Kanyari, and Prophet Kanyari mimi nikijaribu kumwangalia naona ni kama responsibility inakuwa ni tatanishi kiasi. So I think he's very busy in all sort of things and he still wants Tash to be responsible for these children. That is why wanaambatana kwa airport, wanafanya nini, and I won't be surprised to hear watoto wameenda bado wamerudi kwa ile nyumba na Kanyari amelipa hiyo nyumba. I will not be surprised.
Umesikia?
Otherwise Tash job yake anafanyanga US. So I don't think kama kuna biashara ameweka ama kuna job ameandikwa ndani ya Kenya. I don't think so. So what is important is ya kwamba huyu mtoto definitely hajafurahi. Hata Dani yeye mwenyewe tunamwona hapo akikuwa embrace na Tash, but definitely he's also not very happy like usually how he is. But at least Dani tunaweza kumuelewa, bado ni mdogo na nini na nini, and he's very not very much outspoken, I see bubbly, but Sky tunajua ni mtu very bubbly, very outspoken and all that, very joyful and jovial, but hapa ameoneshana sura ingine ambayo ni tofauti. Kwa hivyo huyu mtoto aangaliwe tafadhali. Can I ask men of God tuombe huyu mtoto ili mambo yake yakuwe mazuri, because right now she's not in a good place and I'm not sure if Kanyari is getting this ama Tasha anashika hii. Yeah.
Mambo ni mazito haya. Haya mambo ni mazito. Tuombe tu Mungu hawa bado ni watoto wadogo, Mungu awafanyie wepesi. Kanyari anapitia mazito na Tashi naye anajua kupenda. Tashi anawapenda watoto kama mayai. Sasa ingelikuwa ni wewe au ni mimi ingekuwaje hapa? Watoto wa kwangu mwenyewe wanitese kiasi hichi. Aya. Moja niingie kwenye mudi ya chai. Niingie kwenye mudi ya chai sasa. Na maneno mengi ya kumuuliza Kanyari kama tangazo. Woto woto tangazo ndani ya studio.
Wewe uko na watoto?
Wawili.
Ulitombana?
Sikuoni mtoto anapatikanaga namna gani, mtumishi wa Mungu?
Labda ulitolewa make asio makene. Sperms.
Hapana, yangu haikutolewa.
But wewe bibi amekutoroka because uko na tumbo kubwa ama?
Hapana, bibi yangu alitoroka tu, dunia iko hivyo. Alitoroka akaenda akaolewa.
Yule bibi kwa nini alikutoroka? Because uliaibi. Wewe uko na watoto?
Rudia.
Wawili.
Ulitombana?
Sikuoni mtoto anapatikanaga namna gani, mtumishi wa Mungu?
Labda ulitolewa make asio makene. Sperms.
Hapana, yangu haikutolewa.
But wewe bibi amekutoroka because uko na tumbo kubwa ama?
Hapana, bibi yangu alitoroka tu, dunia iko hivyo.
Woto woto kwenye mudi kimemramba. Majirani amkeni, kumekucha. Yasemekana kwamba Mishi Brown ajulikanaye kama Mama Mikorogo aamua kuangukia patupu. Andika neno tombe tombe.
Yasemekana kwamba akutana bonge moja la mwanaume barabarani, huku limeshikilia ma iPhone, ma iPad na kila kitu, huku akiendesha gari kubwa kubwa. Mwanamke huyo akajua kwamba ameangukia mwanaume ambaye amejitambua. Niandikie neno tombe tombe. Ndipo alipoamua kuingia chini ya maji, wakapeana kadi na kuanza kutongozana. Majirani, inasemekana kwamba Mishi Brown kutana mwanaume huyo, alikutana sura tofauti, mambo tofauti, kilimramba kumramba. Tombe tombe, twende nalo.
Niaje wadau, najifanyanga mjanja mjini, lakini leo kimeniramba. Kimeniramba. Wacha niwapee story na msicheke.
Ilikuwa?
Sasa mimi kuna jamaa alikuja inbox yangu, akaanza kunichat. Akaniambia hi beautiful, nikamwambia hi, akaniomba namba, nikampea namba. Tukaenda WhatsApp tukaanza kuchat, kuchat, kuchat. Zile vitu anapost, ma GLE, ma Range Rover, magari makubwa makubwa. Nikajua Mishi nimeangukia.
Subutu.
Kupost hivi, akipost hivi, akiweka hivi, akiweka hivi either ni Samsung.
Subutu.
Akiweka hivi iPhone. Akiweka hivi S24. Nikajua basi nimeangukia. So date ilikuwa leo.
Ala.
Nikaamka hapa na kiherehere, nikavaa nguo.
Ukaenda.
Guys, nilivaa nguo zaidi ya nne. Nikijiangalia kwa kioo naona hapana. Hii sioni kama itampendeza. I wish I knew hata ningevaa dera niende nayo.
Ooh, thank you my darling.
Town. Nikaenda nikapitia kwa makeup, nikafanya kwa makeup kidogo.
Thank you my darling.
Basi, Nakaa.
Subiri, subiri, Mishi. Subiri. Oh, my lovely. Thank you my lovely sweetheart. God bless you my darling. Thank you Abuju Buju. Jamani, jamani, amkeni. Mungu akubariki akuzidishie. Asante sana sweetheart darling. I really appreciate you. I don't take it for granted. Asante sana, uzidishiwe baraka tele. Asante sana. Ui, Mungu akubariki sana. Hapo mama nakufa. Ya Igwe Dubai by train ndio hiyo. Dubai tupo. Ewe Mungu, Mungu akubariki akuzidishie ulipotoa. I don't take it for granted. Mambo yote ni tombe tombe tombe. Ashukuru sana, kushukuru sana, makofi. Hapo ulipotoa ubarikiwe mpaka ushangae. Kiujumla, Mungu akulinde maradhi mbalimbali, akupe baraka nyingi kwenye maisha yako, akuongezee hapo ulipotoa. Makofi tukiendelea na tombe tombe. Mishi, tuendeleze, tueleze sasa.
Hivi nikijipulizia.
Thank you.
Eh? Na heels.
God bless you.
Heels yenye hata sivaangi. Ndio nimevaa. Basi. Heels. Heels yenye hata sivaangi. Ndio nimevaa. Basi.
Thank you.
Saa date ikafika akanipigia. Hi, hi, uko sawa ni eh. Haya kuja hapa Sarova stand, nikajua basi. Niingie Sarova eh. Wacha niende niingie. Nikaambia kijana wa job, hebu nisindikishe juu ni mtu mwenye na miti sijui. Sijui. Kuja na kijana wangu. So nikifika hapo Sarova na kiherehere nataka kuingia huko ndani, lakini nikaona wacha nimpigie. But before hata niende nifike, alikuwa ashaniambia harakisha simu yangu isifungwe. So I was like simu inafungwa, lakini nikasema anyway, juu anatumia my iPhone, anaweza kuwa hapo amecharge, inisha charging.
Charge.
Kumbe ni simu ya M-Kopa. Anataka niharakishe isifungwe, analipa 89 bob per day.
Ala, tajiri.
Na amekuwa akipost ma iPhone, ma Samsung, hey, nayo nayo. Nikampigia hello huko, kaniambia amesimama nje. Nikakuja. Nikaekelea simu hivi. Nikaambia kijana angalia mwenye atachukua. Tukaenda hivi, tukapata amesimama hapo kwa kibanda kingine kwa hapo kando. Nikamwambia ni wewe? Akaniambia yes, ni mimi Chair Lady Governor. Akienda kunihug nikamwambia eh, taratibu. Taratibu. Ni wewe nilikuwa napigia simu? Eh, nikamuuliza kwa nini wewe ni wewe sio wewe? Akaniambia ni mimi madam. Wacha kuangalia nini looks. Wacha kuangalia mavazi. Wacha kuangalia utu, angalia moyo. Mapenzi ya ukweli. Nimemwambia naangalianga vitu zote. Niambie ulikuwa unaniitia nini? Kwanza sasa nikakuwa mkali. Akaniambia hapana madam, maki mimi nakupenda. Niko tayari kusettle down with you. Niko tayari kukuoa. Nikamwambia eh eh. Hold it there. Sasa nilikuwa nadhani uko huku ndani. Sasa unakuja uniambia nilikuwa nadhani uko huku kwa hoteli juu. Sasa unafanya nini hapa? Kaniambia sasa huko unaingia na nini?
Akaniambia nataka kuharakisha hata hii simu yangu isifungwe. Nikamuuliza inafungwa aje? Nikamuuliza ma Samsung ziko wapi? iPhone ziko wapi? Akaniambia, "Ah, madam. Hizo ni za kukampeni. Unajua ukiwa kwa kampeni lazima ukujue wenye." Eh? Na unakuja kukampeni, unakuja kukampeni kwangu. Nimeaibika, guys. Nimeaibika. Nakwambia alikuwa anapost, akipost hii, anapost iPhone, anapost S24. Hata mpaka nimesema, sasa ungekuwa mkweli, sasa ningekupatia hii. Ningekupatia hii simu free. Unaambia tu mtu uko na shida. Kwa nini, why don't you just be you? Eh? Yaani hizo makeup zote nakwambia nimefika hapo kwa nyumba nikaziosha hizo uso.
Asira.
Ma heels nimevaa vile nimechoka. Guys, na sijui kutembea na heels, nilikuwa natembea kama bata musinga.
Eh?
Eh? What you order versus what you get. Nakwambia nilikuwa natembea na najaribu kujaribu hivi. Natembea hivi natembea kama bata musinga. Nika impress someone. Usitaki kujua t-shirt yenye amevaa. Yenye imeandikwa.
Eh. Iliandikwa?
Surely. Kwa nini mtu asikuwe mkweli? Kwa nini usikuwe tu real? Why don't you just be you? Unajua angeniambia, "Madam, mimi nakutaka lakini niko hali ya chini." Hata ningemsapota na ningechukua nimpatie job. Nimwambie kuja ufanye kazi at least unini. Eh? Wacha nikwambie Mutuma, mbinguni hautaifika wewe. Hiyo mateso umenitesa na kujitayarisha na kupaka ma makeups. Guys, nimempea thao na nikaenda. Nimemwambia tu kalipia hiyo simu yako. Kama madam sasa unitaki, madam hutaki. Nimwambia okay, thank you. Thank you for you, thank you, thank you for everything. Na nikarudi. Guys, nimeaibika, msinicheke haki.
Haki diri, haki we Mutuma wewe tombe.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.